Bunge la Tanzania Dodoma linadaiwa kuchafuka. Utata mkubwa umezuka bungeni Tanzania baada ya Rais Samia Suluhu kumteua ubunge mtu huyu ambaye alidaiwa kutajwa na Rais marehemu hayati John Pombe Magufuli na hata kudaiwa kunusurika kufungwa jela kwa madai mazito ya ufujaji wa mabilioni ya pesa. Baadhi ya Watanzania sasa wamempinga vikali uteuzi huo uliofanywa na Samia Suluhu, huku akizalisha video za kitambo za marehemu Magufuli akidaiwa kumtishia mtu huyo kumfunga jela kwa ufujaji wa mabilioni ya pesa za Watanzania.
Kuna mtu amelipwa hela billions of money kwa ajili ya uniform za polisi. Hakuna hata uniform moja iliyokabidhiwa ndani ya jeshi la polisi.
Mtazamaji, kama kawaida yetu, kabla tusonge mbele, niambie unanisikiliza au kunitazama ukiwa wapi. Kama upo nje ya nchi, basi niambie unanipata vizuri ukiwa taifa gani, na kama upo humo humo katika taifa letu tukufu la Tanzania, basi niambie unanipata vizuri ukiwa mkoa au maeneo gani. Dhoruba kubwa ya kisiasa imezuka katika bunge la Tanzania kufuatia uteuzi wenye utata uliofanywa na Samia Suluhu Hassan jioni ya jana na kuzua mjadala mkali leo nchini kote na mitandaoni na kuibua hisia nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Uamuzi wa kumteua Anjella Kizigha kama mbunge umekosolewa vikali sasa na kuungwa mkono vikali, na hivyo kufichua mgawanyiko mkubwa miongoni mwa wananchi na wafuatiliaji wa masuala ya kisiasa nchini. Kilichoanza kama tangazo la kawaida la rais kiliongeza haraka na kuwa fujo na vurugu na kuwa pia mazungumzo ya kitaifa mitandaoni, huku wengi wakirejelea madai ya zamani yaliyohusishwa na aliyeteuliwa. Matukio yanayoendelea sio tu yametikisa mazingira ya kisiasa, lakini pia yameibua maswali mapana zaidi kuhusu uwajibikaji, uongozi na imani ya umma katika utawala. Malumbano hayo yamezidi kupamba moto huku majukwaa ya mtandaoni yakigubikwa na sehemu za video za hotuba za zamani za marehemu John Pombe Magufuli pamoja na aliyetekwa nyara Humphrey Polepole, ambapo awali Magufuli alimtaja Anjella Kizigha kuhusiana na kero kubwa za kifedha ambazo sasa wanaharakati wanatumia suala hilo kuweza kupinga uteuzi wake. Nyenzo hizi zilizoibuliwa upya zimechochea hasira ya umma, huku wakosoaji wakisema kuwa uteuzi huo unakinzana na juhudi za awali za kupambana na ufisadi na kutekeleza viwango vikali vya uwajibikaji. Mtazamaji, tazama chapisho hili ambalo nimelitoa katika mtandao wa kijamii wa Twitter almaarufu X, ambalo liliweza kuchapishwa na kusambazwa na Mtusi Original ambaye aliandika hivi: mitandao ya waka moto. Ni uteuzi ambao umezua mjadala mkubwa mtandaoni, watu wengi wakipandisha visukari na kulaani vikali. Hii yote imekuja baada ya Rais Samia kumteua mbunge mwana wa Kizigha, lakini swali kubwa linaulizwa, kwa nini watu wamelalamika sana? Na katika chapisho hilo utaona picha za aliyeteuliwa. Mtazamaji, hata hivyo, Watanzania wengi sasa wanahoji waziwazi iwapo utawala sasa unashikilia msimamo ule ule wa kupinga ufisadi uliofafanua uongozi wa Magufuli. Uzito wa kihisia wa marejeleo haya ya kihistoria umeongeza mwelekeo wa kushangaza kwa mjadala unaoendelea na kuifanya kuwa ya kisiasa na ya mfano. Kiini cha suala hilo ni madai ambayo yalianza miaka kadhaa nyuma yakihusisha madai ya ubadhirifu na matumizi mabaya ya mabilioni ya shilingi yanayoripotiwa kuhusishwa na fedha za ununuzi wa sare. Ingawa Kizigha hakuwahi kuhukumiwa au kufungwa gerezani au taarifa zozote za uthibitisho wa ubadhirifu huo wa pesa, uzito wa tuhuma hizo umeendelea kukaa kwenye kumbukumbu ya umma na wakosoaji pamoja na wanaharakati ambao wanazidi kusambaza ripoti hizo mitandaoni leo. Wafuasi hata hivyo wanasisitiza kwamba bila imani rasmi si haki kumnyima mtu fursa ya kuhudumu au kuteuliwa. Pamoja na msukosuko huo, uteuzi wenyewe uliandaliwa na Rais Samia ikiwa ni sehemu ya jitihada pana za kuimarisha uongozi ndani ya nchi. Hatua hiyo ilielezwa kuwa ni uamuzi wa kimkakati unaolenga kuwaleta watu wenye uzoefu katika vyombo muhimu vya maamuzi. Ndani ya duru za serikali, masimulizi yamesisitiza umahiri, uzoefu na umuhimu wa kuendelea katika utawala. Mtazamo huu unapendekeza kwamba utawala unatanguliza ujuzi na ujuzi wa kitaasisi badala ya hisia za umma, msimamo ambao umechochea zaidi mjadala kuhusu uwiano kati ya sifa na mtazamo wa umma.
Mtazamaji, habari hizi zinabaki kuwa madai tu yasiyo na uthibitisho, lakini mitandao ya kijamii imewaka moto kwa shutuma kali dhidi ya mbunge huyo aliyeteuliwa. Hata hivyo, safari ya kisiasa ya Anjella Kizigha imetajwa na wafuasi wake kama ushahidi wa uwezo wake na utayari wa kuhudumu. Akiwa amehudumu katika bunge la Afrika Mashariki hapo awali, amejijengea sifa kama kiongozi mwenye uzoefu na uzoefu mkubwa katika diplomasia ya kikanda na michakato ya kutunga sheria. Ushiriki wake katika mipango ya kuvuka mipaka na mijadala ya sera umemweka kama mtu mwenye uelewa wa kina wa mienendo ya utawala wa kitaifa na kimataifa. Hati hizi sasa zinawasilishwa kama uhalali wa kuteuliwa kwake, hasa wakati huu ambapo Tanzania inazidi kujihusisha na diplomasia ya uchumi. Uteuzi huo pia unaangazia mwelekeo mpana zaidi chini ya uongozi wa Rais Samia ambao umeonyesha ongezeko la idadi ya wanawake wanaoshika nafasi za ushawishi serikalini. Watetezi wa usawa wa kijinsia wametaja hili kama maendeleo chanya, wakisema kuwa uwakilishi mkubwa wa wanawake ni muhimu kwa utawala jumuishi. Katika muktadha huu, uteuzi wa Kizigha unatazamwa na baadhi ya watu kama sehemu ya jitihada za makusudi za kuwawezesha wanawake na kuhakikisha mitazamo tofauti ndani ya mchakato wa kutunga sheria. Hata hivyo, wakosoaji wanashikilia kwamba uwakilishi wa kijinsia haufai kufunika wasiwasi kuhusu uadilifu na uwajibikaji kutoka kwa umma wa Watanzania. Mwitikio wa umma umekuwa mbali na sare hizo, pamoja na mitandao ya kijamii ikiibuka kama uwanja wa vita kwa masimulizi pinzani. Kwa upande mmoja, wanaharakati wa pinzani na wakosoaji wameanzisha kampeni zilizoratibiwa kupinga uteuzi huo wa rais, wakishiriki madai yaliyopita na kutaka kuwepo kwa uwazi zaidi, wengine hata wakizalisha video za Humphrey Polepole pia akimshutumu mtu huyo huyo kwa madai hayo. Kwa upande mwingine, wafuasi wamemtetea Kizigha na kuwataka wananchi kuzingatia mafanikio yake ya kitaaluma badala ya madai ambayo hayajathibitishwa. Uzito wa mabadilishano haya ya mtandaoni unaonyesha mabadiliko mapana zaidi katika jinsi mazungumzo ya kisiasa yanavyoendeshwa nchini Tanzania, huku mifumo ya kidijitali ikichukua nafasi kubwa zaidi. Katikati ya mvutano huo unaokuwa, wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamepima juu ya athari zinazoweza kusababishwa na mzozo huo unaoendelea mitandaoni na madai hayo yasiyo na uthibitisho. Baadhi wanahoji kuwa hali hiyo inaweza kupima uimara wa utawala wa Rais Samia, hasa katika suala la kudumisha imani ya umma. Wengine wanaamini kwamba mabishano hayo yanaweza hatimaye kupungua kama vile mijadala kama hiyo ilivyokuwa huko nyuma na kuiruhusu serikali kuendelea na ajenda yake bila usumbufu mkubwa. Hata hivyo, hali ya sasa inasisitiza changamoto za kuabiri maoni ya umma katika enzi ya upashanaji habari wa haraka. Mtazamaji, mwisho nataka uelewe ya kwamba ripoti hizi zinabaki tu kuwa madai na fununu zisizo na uthibitisho ambazo zinaenea katika mitandao ya kijamii na ambazo zinaenezwa na wapinzani wa serikali pamoja na wanaharakati walio na uzoefu wa kupinga serikali ya Samia Suluhu. Lakini vile vile wanaharakati hawa wameweza kuibua video ambazo zinaonyesha viongozi awali wakizungumzia watu kama vile aliyekuwa balozi wa nchini Cuba Humphrey Polepole akizungumzia swala hili pamoja na Magufuli pia wakigusia swala hili. Je, wewe mtazamaji, maoni yako ni yapi? Na kuachia uwanja huo wa comment ama wa maoni chini ya video hii uniandikie maoni yako. Je, unaunga mkono madai haya ama je, unadhani ni madai tu yasiyo na uwazi au uthibitisho? Vile vile like video hii kisha subscribe, alafu bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako kwa taarifa zaidi.